Hii ni kwa njia ya mguso ama kwenye shavu.
Okay. Mm.
Hiyo ni sehemu ya mguso, lakini pia ni sehemu ambayo kihisia, tukisema kihisia. Lakini sehemu ya pili ni katika sehemu ya kuhisi, pale unapokuwa unahisi ama una hisia za kitu fulani.
Okay. Okay.
Sehemu ya pili ni kuhisi pia. Kuhisi kwa namna ipi? Unaposema kuhisi, unaweza ukawa unahisi kitu fulani kwamba najisikia njaa ama ninahisi baridi.
Okay.
Hii ni namna pia ya hisia ambazo huwa zikikuwepo mwilini. Kwa hiyo saikolojia imegawanyika katika sehemu mbili kama ambavyo nimetangulia kuielezea.
Ndio.
Kwa hiyo lazima tuende tukafahamu pia mguso, yani hisia kama hisia imegawanyika katika sehemu zipi. Sehemu ya kwanza ni hiyo sehemu ya mguso ambapo mtu anaweza kukushika kwa mkono ama sikio, lakini sehemu ya pili ni katika kuhisi.
Okay.
Unaweza kuhisi njaa, unaweza ukahisi baridi, unaweza ukahisi hali yoyote, unaweza ukahisi joto kali mwilini mwako.
Okay.
Hiyo ni swala la hisia kama hisia ya kisaikolojia, Gadiel.
Ndio.
Lakini sehemu ya pili ambayo nataka kuweza kuiongelea uzuri, mada yetu ya leo ni fupi kidogo na ukizingatia muda wetu umeenda.
Ndio.
Sehemu ya pili ni sehemu ya uhuru wa mguso.
Okay.
Kusema uhuru wa mguso, tunataka tukaangalie sehemu zote mbili, kwanza sehemu ya kwanza ya mguso na sehemu ya pili ya kuhisi.
Okay.
Tunaposema uhuru wa mguso ni pale unapokuwa huru kuweza kumruhusu mtu kushika sehemu fulani ya kwenye mwili wako.
Ndio.
Inaweza ikawa mkono, inaweza ikawa mguu, inaweza ikawa masikio kama nilivyotangulia kusema, ama inaweza ikawa kiuno. Huu uhuru ambao tunaoenda kuongelea ugadi usiku wa leo ni ule uhuru sasa ambao upo kwa wapenzi ama wanandoa.
Mm. Okay.
Yaani pale ambapo unapokuwa una mwenza wako, aidha una mchumba wako, una mpenzi wako, ni namna gani huyo mtu anakuwa huru kwako katika swala la mguso kama mguso.
Okay.
Je, mpenzi wako yuko huru kuweza kukushika kiungo chochote ambacho kiko kwenye mwili wako?
Ndio.
Hiki ndio tunachokiangalia usiku wa leo. Tunaenda kuangalia zaidi wapenzi, ni kwa namna gani ambavyo mwenza wako anakuwa yuko huru.
Okay.
Je, mpenzi wako yuko huru kushika hata kiuno chako?
Okay.
Tunaposema mguso, hisia za mguso, ule uhuru ambao itamfanya mwenza wako akushike pasipo hata kutarajia.
Mm.
Wiki iliyopita ama wiki mbili zilizopita nilikuwa nafundisha mada hapa. Muda mwingine mimi naweza nikawa natembea na mke wangu barabarani, lakini namshika kiuno, nafanya siombi ruhusa Gadiel, kwamba mama samahani, naomba nikuguse basi shavu kidogo.
Mm. Okay. Ndio. Mm.
Kwa nini? Kwa sababu naamini hana mamlaka juu ya ule mwili wake, mimi nina mamlaka mimi, kama ambavyo maandiko matakatifu yanatuambia.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo ule uhuru ambao wapenzi ama mke na mume wanaokuwa nao katika hali ya kugusana, unataka kumshika sikio, unataka kumshika shavu mwenza wako, unataka kumgusa kiuno, kumtekenya kidogo.
Mm. Ndio.
Je, una uhuru kama huo?
Mhm.
Kwa hiyo tunaangalia ule uhuru ambao tunasema uko katika nyanja sasa ya kimapenzi,
Okay.
sio nyanja hii ambayo ni ya kawaida ambayo tunaenda kuiangalia.
Ndio.
Lakini sehemu ya pili sasa ambayo tunataka tukaiangalie kwa mapana zaidi ni katika uhuru wa kuhisi, Gadiel,
Mm. Okay.
ama uhuru wa kihisia kama ambavyo mada yetu inaongelea leo sasa.
Ndio.
Unaposema uhuru wa kihisia, the way unavyojisikia Gadiel, the way unavyohisi ndani ya mwili wako, je, uko huru kumweza kumweka wazi mume wako ama mke wako?
Mm. Okay.
Hili ndilo swali ambalo tunalizingatia kwa kiasi kikubwa.
Okay.
Una uhuru kama huo kuweza kuweka wazi hisia zako kwa mke wako, vile unavyojisikia, kuweza kuweka wazi hisia zako kwa mume wako unavyojisikia.
Okay. Ndio.
Wanawake wengi Gadiel ambao wanafika ofisini kwangu wananipa malalamiko kama haya. Nasema, dokta,
Okay.